Business ingine isipokuwa ni tunasoma maandiko yako vizuri. Revelation inasemaje? Haleluya, si ndio? Wazee 24 wanainama wakisujudu wakusema kwamba mtakatifu. Hakuna kula kule. Kwa hivyo kama una bidii ya kula fanya mapema, ni huko sijui basi, lakini kuna asali na maziwa, itakuwaje hakuli, hatukuli? Yaani hiyo ni topic nyingine. Hallelujah. So utukufu ni hali ya muhimu ambayo tuielewe. Na hiyo ndio ile ambayo tunahitaji tuiongeleshe, kwa sababu maandiko yanasema kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Kwa hivyo unamaanisha tunapoleta ile topic ya restoration of the lost glory, inamaanisha kuna heshima fulani ambayo imepotea mahali, kuna nguvu fulani ambayo imepotea mahali, lazima irudishwe. Na hii nguvu haikai kwa hewa, inakaa kwenye nyumba. Haleluya! Na hiyo nyumba inaweza kuwa physical namna hii, kwa sababu nyumba yetu ikiwa smart, pia heshima yetu inakaa juu. Ndio maana maandiko yanauliza kati ya nyumba na mwenye nyumba ni upi ana heshima zaidi? Yeah? Yani kamashonate kasawa, ukifikiria, ukikangalia utafikiria kameanguka, kamefanya kushuka. Yani kanyumba kako sawa. Kati ya hako kanyumba kaliko sawa na mwenye kuoni hako kanyumba, ni nani ambaye ana nguvu? Yes. Na ile nyumba inathibitisha ukali wa mtu. Mpaka sasa haki ya nani, kuna watu bana. Cheki kitu mtu wangu. Jana tulikuwa tunaongea na headmaster wangu 1992 kumaliza shule, akawa anaongelesha juu ya jamaa mwingine alimaliza, alafu akaenda kupata job, mara nyingine akaenda akanunua nyumba Nairobi Runda at 23 million nyumba, 23 million nyumba ka. Sasa akaniambia, imagine this guy, just a young man. I taught him some few years ago, and then I went to the university, did a BCom, and imagine after a few years the guy went and bought a brand new house at 23M. Yani rahisi tu. 23M only. Cheki zina shida, cheki zina shida, ndio lugha ya cheki hizo. 100 million only. 100 million only. Yani only kumaanisha. Hallelujah. Sifa na heshima iliyopotea. By the way, nilipokuwa nikitafakari nikaona kwamba manyumba, wacha hizi nyumba hizi ambazo zinalika, heshima yake huwa inapungua. Lakini kuna manyumba yetu ambayo yamepungua utukufu. Ndio maana leo hii wanadamu wanaenda uchi, nyumba zao wanaziachilia uchi, wa mama wametembea, utafikiria sikuja kwa hiyo ama haikunileta hiyo, sio? Sasa meza pia hiyo imo. Mwambie mwenzako imo pia hiyo. Rafiki yangu pastor, utanisamehe. Rafiki yangu Kisii tukiwa shuleni, trouser yake ya jeans mzuri kabisa ameipindua huku, huu upande wa mbele unaangalia nyuma na huu wa nyuma uko mbele. Na tunaingia lectures na yeye. Mwanaume ukisikia ushoga basi ni namna hiyo. Haleluya, haleluya. Mimi nashangaa mwanaume na hadhi yake ya wanaume ndio yeye amesonga. Kuna jinsi ya kike humu ndani yako. Halafu wa Mijikenda wakawa hawezi kusema jeans. Jeans kulingana na jeans ni neno la kizungu, wakaita jinsi. Jinsi ni jeans ya kizungu. Haleluya. Siku moja nikawa niko mahali, kasikia vijana wana shout.
Kauliza kunaendelea nini, akaniambia ngoja kidogo. Na mimi nikatokezea kuangalia. Kuangalia hivi nikaona watu watatu, wamama wawili na mjamaa mwingine hapo katikati wanatembea mwanaume. Sasa nikauliza mbona unacheka? Akasema huelewi. Unaona ule jamaa pale katikati? Yule. Hey. Yule jamaa amefunguliwa M-Pesa hapo mjini, na yule jamaa ni shoga. Hata unavyomuona tena ni shoga. Imagine nyumba zimeharibiwa, imagine. Sijui kama unanielewa sasa. Yaani nyumba zimeharibiwa kiwango hicho. That body of yours is the house, is the temple of the Holy Ghost. Itakuwaje tufike mahali Mungu akituangalia anatuona tumetupa mbao sana. Lakini katika ile kutupa mbao anasema I'm gonna restore. Things must be restored. People must know how to dress. People must know. Children must know how to greet. They must greet your. Si watoto wadogo wanapishana pigana kumbo na wazee njiani na wamama watu wazima hawajui kuambia shikamoo. Mpaka mwingine siku nyingine akaambiwa na mamake, tunasalimiana hivi. Sasa kila saa kina vipi vipi? Mwisho akamwambia wewe si useme shikamoo angalau. Kibarubaru kimefika huko. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unaona kuna uhitaji wa utukufu, heshima irudishwe mahali kwake. Na mara hii haitakuwa business as usual. Mara hii viwango vitapanda juu. Haleluya. Na ni nani aliyesema hayo? Si chifu wako, si MP wako, ni Bwana wa majeshi. Usifikiri nimemeza basi ukafikiri naogopa. Hapana. Kwani si Kasongo ni binadamu kama mimi? Na wakinikamata, wakinifanyia abduction, si huko abduction ndio mbele mbele ya huko mbinguni. Kama kwani wale wa mabishop waliokufa wakazikwa ni wajinga? Si kila mmoja na design ya kufa kwake. Wajuaje kama mimi nitamezwa na mamba? Wajuaje? Haleluya. Utukufu. Haleluya. Naomba tuendelee mbele. Sehemu ya pili ama neno la pili ambalo nahitaji tukaweze kuliangazia pale ni nyumba. Nyumba. Utukufu wa mwisho wa nyumba. Nyumba inaweza ikatumika kumaanisha mahali watu wanapoishi, a dwelling place, eh? Nyumba ama jengo, dwelling place. Lakini pia nyumba inaweza kumaanisha, especially katika hali ya maandiko, nyumba ni mahali pa ibada. Na ndio maana nikasema kwamba tunapoongea juu ya nyumba ambayo maandiko naongea juu yake, nataka tuelewe kwa misingi ya misingi miwili. Ya kwanza, the physical building, ambayo kwa nitakapokuja sehemu ya pili nataka tuangalie ile nyumba ambayo ilijengwa ya kwanza, ambayo ilijengwa na Suleimani mtoto wa Daudi. Ilikuwa na vipimo vyake na ilikuwa ina hadhi fulani ile. Ile nyumba, ili tujifunze kwa physical turudishe kwa spiritual, eh? Kwa sababu ndio maana nikasema ile nyumba haikuwekwa pale, wala Mungu hajachanganyikiwa awekelee neno nyumba ovyo ovyo tu. Utukufu wa nyumba, basi ibaki hivyo. Kuna siri pale, na ile siri ndio hiyo ambayo Mungu atakusaidia kuelewa ya kwamba kuna moja kama, by the way, pastor, congratulations, such a building has got honor, but there'll be more honor Upon improvement. Hallelujah. Na kuvulia kofia. Mtu mdogo lakini mawazo makubwa ajabu. Sasa utalala wapi hapa wewe hii nyumba yote? Hallelujah. So hiyo nyumba ya kibinadamu, the physical one, ilikuwa ilijengwa ni sawa na ile hekalu la kwanza ambalo lilijengwa katika Yerusalemu na Daudi. Unakumbuka Daudi si Daudi, mtoto wa Daudi, Sulemani. Unakumbuka katika maandiko Daudi alitamani amjengee.